Wanaotambulika kama Concerned Elders of Kenya pamoja na wajasiriamali wametoa wito wa mabadiliko ya mbinu za kuandamana, wakitaka raia waweze kuelezea hisia zao kwa njia ya amani bila kuhusika na vurugu. Wazee hao wakihusisha viongozi wa dini na kizazi cha Gen Z wamesema wameanzisha jukwaa la kitaifa litakalowawezesha pande husika akiwemo Rais William Ruto kuwasiliana moja kwa moja na kutoa maoni kuhusu masuala yanayokabili taifa. Mfanyabiashara Abdi Hassan naye amependekeza kuanzishwa kwa maeneo maalum ya kuandamania ili kuepusha uporaji na uharibifu wa mali, akisema hali iliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Saba Saba imeathiri vibaya uchumi wa wenye biashara ndogo ndogo.
The government is supposed to make sure that it sets aside certain areas for the Gen Zs and those people, other Kenyans who want to picket and protest to do their work. To start in a certain position and to end in a certain position in a peaceful way. This thing is not new to Kenya. It happens even in civilized societies. It happens in America, it happens in London, it happens in Switzerland, it happens in Germany, and it happens everywhere. So the way they are, you know, the way it is provided there, and therefore here also, it's supposed to be provided that way. And the government must make sure that goons do not infiltrate into these protesters. I urge the Gen Zs, as much as they have filial duty to, and they have freedom to protest and to picket under the Constitution, and that is chapter 37 of the Constitution. As much as they have that one, it is good that they also weigh on the repercussions, because all this protest is bringing about deaths, it's also bringing about the closure of businesses, it's also bringing about the collapse of the economy. And therefore, the way they are supposed to do is to picket peacefully, to demonstrate peacefully, and to present petitions to the authorities peacefully.